Katika taarifa inayoendana na hiyo ni kwamba kwa mara nyingine Rais William Ruto amefanya mabadiliko tena katika baraza la mawaziri. Mawaziri wawili wapya pamoja na makatibu wakuu wa wizara 14 wakilishwa kiapo hii leo katika lile ambalo wachambuzi wanalifafanua kama kujipanga upya kiserikali. Lakini je, hatua hii itazaa matunda wanayotarajia Wakenya? Timu yetu sasa ya siasa inachambua mabadiliko haya ya kihistoria na maana yake kwa utoaji wa huduma.
I, Geoffrey Kiringa Ruku.
I, Hannah Wendot Cheptumo.
Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo sasa ndiyo mawaziri wapya wa hivi punde nchini baada ya kuonekana kutakata katika msasa wa bunge uliowabaini tosha katika nafasi zao teule.
I must emphasize, if you were not already aware, that the real test begins today.
Ruku sasa ataongoza Wizara ya Utumishi wa Umma akiahidi kurejesha maadili, huku Cheptumo akipewa Wizara ya Jinsia akilenga kuamsha upya majadiliano kuhusu uhifadhi wa utamaduni na usawa wa kijinsia.
Your vision and mission must therefore transcend regional, gender, religious and cultural distinctions and serve all in accordance with the solemn oath you have taken.
Rais Ruto aliwataka kujitenga na masuala ya mpito na kuangazia kazi aliyowapa, akitoa onyo kali kwa timu hiyo mpya dhidi ya kuzembea. Ujumbe wake ukisema toa huduma au uondoke kama waliokutangulia, ikikumbukwa kuwa wa hivi punde kufunganya virago JB Muturi alikashifiwa kwa utepetevu kazini.
There is nobody who will be forced to be part of this transformation. It is the coming together of the willing not to serve parochial, narrow, personal interests of leaders or individuals or parties, to serve the greater interest of the people of Kenya.
Swali linaloendelea kubaki ni je, mabadiliko haya yataleta mabadiliko ya kweli au ni hatua ya kisiasa tu? Panga panga ya Rais Ruto ikitarajiwa kuwa tiba ya huduma, amedai kufahamu fika kuwa hukumu ya mwisho inasalia na Wakenya wenyewe ambao wanaendelea kusubiri matunda ya ahadi.
That let us focus on the transformation of Kenya. This is the time to do the things that Kenya has always wanted to do, so that we can stop talking about the potential of Kenya. We can unlock that potential and make it possibilities, opportunities, and take the country to the next level.
Muhula wa utawala wa Kenya Kwanza ukifikia na kupita nusu ya muda wake umeonekana kukuza usuhuba wa kipekee na upinzani kabla ya muda kuyoyoma. Yvonne Kemuma, KUTV.